Ishara 8 zinazoonyesha baraka zako ziko njiani. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara 8 ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa kutambua ya kuwa baraka zako ziko njiani. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, majaribu yanaweza yakaanza kabla hujaingia kwenye baraka zako. Unaweza ukapitia kwenye nyakati ngumu kabla hujaingia kwenye baraka zako. Lakini pia maisha ni kupanda na kushuka. Unaweza ukawa unafunga, unaomba, lakini ukawa huoni majibu ya maombi yako, na watu wengi hukata tamaa pasipo kujua kuwa muda huu ndio Mungu anakuandaa kwa ajili ya baraka zako. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Mungu alitumia nyakati ngumu kuandaa watu wake. Ukisoma Biblia utamwona mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Alikataliwa na ndugu zake wakamuuza, lakini Mungu ndio alikuwa anamwandaa kuja kuwa kiongozi mkubwa. Lakini pia ukisoma kwenye Biblia utamwona Musa. Musa alipita kwenye nyakati ngumu. Nyakati hizo ngumu zote Mungu alikuwa anamwandaa. Kwa hiyo utakwenda kuziangalia ishara 8 ambazo ukiziona tu kwenye maisha yako unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Kabla hatujaangalia ishara hizi 8, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili, lakini pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalia ishara zinazoonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Ishara namba 1: kukutana na ukinzani mkubwa. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiiona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Unakuwa unakutana na ukinzani mkubwa, watu wanakuwa wako kinyume na wewe, watu wanakuwa wanakukatisha tamaa sana. Lakini pia watu wanaweza wakawa wanakuambia mambo mabaya, wanakukatisha tamaa kabisa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kutambua, unapokutana na wakati mgumu au upinzani kabisa, unatakiwa utambue ya kuwa baraka zako ziko njiani. Hautakiwi kukata tamaa, bali unatakiwa usonge mbele. Asilimia kubwa ya watu wamechelewa kwenye baraka zao baada ya kukutana na ukinzani kutoka kwa watu, marafiki na ndugu, wakaamua kuacha kabisa, na mwisho wa siku wakajikuta wanabakia kama jinsi walivyokuwa. Lakini watu ambao huwa wanasonga mbele wanapokutana na ukinzani kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki, watu wote walioendelea huwa ni watu ambao wanaizishi baraka zao. Ukisoma Biblia utamwona Nehemia alipokuwa anaujenga ukuta wa Yerusalemu, Sanbalati pamoja na Tobia walimkatisha tamaa. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, imeandikwa nukuu: Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angekibomoa ukuta wao wote, angeubomoa ukuta wao wote. Unaanza kuona hapa Nehemia wakati anajenga ukuta, Biblia inasema kulikuwa kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sanbalati pamoja na Tobia.
Hawa walikuwa ni wakatisha tamaa, wakaanza kumkatisha tamaa Nehemia kwa kile alichokuwa anakifanya, lakini Nehemia alizidi kusonga mbele, akuwaza, akazidi kusonga mbele. Kwa hiyo watu wanaweza wakakupinga sana. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kutambua, unaweza ukakutana upinzani mkubwa, watu wakakupinga kazini, wakakupinga eneo lolote ambalo unaishi, lakini pia unapokutana na ukinzani wa namna hii, unatakiwa utambue uko kwenye njia sahihi. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kumwomba Mungu akupe nguvu, hekima na hekima zake. Lakini ishara namba 2 ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Namba 2, kujaribiwa kwa uvumilivu wako au subira yako. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, Mungu anapokuwa anakuandaa kwa ajili ya baraka zako, ataanza kujaribu kwa kukuangalia. Je, unaweza kuwa na uvumilivu kwenye maisha yako? Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, muda wa Mungu ni sahihi kwenye maisha ya binadamu. Lakini pia uvumilivu ni kuendelea kumwamini Mungu kuwa atafanya wakati uko kwenye mchakato au wakati uko kwenye nyakati ngumu, lakini unaendelea kuamini ya kuwa ipo siku Mungu atafanya, ipo siku Mungu atakusaidia. Mungu alipomwahidi Ibrahimu kuwa atamfanya kuwa baba mataifa mengi, kipindi hicho Ibrahimu alikuwa bado alishakuwa mzee, lakini Ibrahimu aliendelea kuwa na imani kwa Mungu kana kwamba ipo siku tu Mungu atafanya, Mungu atafanya, atatimiza kile kitu alichokiahidi. Ndio maana jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, Mungu hachelewi. Usikate tamaa, baraka zako zitakuja kwa wakati sahihi. Lakini ishara namba 3 ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani, nyakati za kutengwa au kupitia kwenye nyakati za kutengwa. Ukisoma Biblia, Yusufu alitengwa na ndugu zake wa karibu. Marafiki, ndugu wanaweza wakakutenga. Tumia muda huu kuwa karibu na Mungu sana. Acha kulaumu. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakilaumu baada ya watu wanapokuwa wanapitia kwenye wakati wa kutengwa. Wakati wa kutengwa sio wakati wa kulaumu, bali ni wakati wa kuwa karibu na Mungu na kuendelea kumwomba Mungu akusaidie. Lakini ishara namba 4 ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani, kuongezeka kwa majaribu mengi. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Unajikuta unapitia kwenye majaribu mengi. Hii ni ishara ambayo hutakiwi kunung'unika unapokuwa unapitia kwenye majaribu mengi, kwa sababu wakati huu ndio Mungu anakuandaa. Ndio maana ukisoma Biblia utaona Yesu Kristo alipita kwenye majaribu mengi, lakini aliendelea kustahimili, akashinda na kuziishi baraka zake. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13, nukuu imeandikwa, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatamwacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Umeona? Kwa hiyo ishara ya 4 ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani ni kupitia au kuongezeka kwa majaribu. Unashangaa latoka jaribu la kwanza laingia jaribu la pili, latoka jaribu lingine laingia jaribu lingine. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini ishara namba 5, kuwa na amani moyoni mwako japokuwa upo kwenye nyakati ngumu. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Unaweza ukawa unapitia kwenye nyakati ngumu sana, lakini ukijiangalia ndani ya moyo wako unashangaa kabisa una amani. Unashangaa kabisa uko na amani mpaka unashangaa. Yamkini unaweza ukawa huna kitu kabisa, lakini moyoni mwako unasikia kuna amani. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Ndio maana ukisoma Biblia utaona kwenye kitabu cha Matendo 16 utaona Paulo na Sila walikamatwa wakawekwa gerezani, wako kifungoni, lakini wako wakiwa katika kifungo wakaendelea kumsifu Mungu na kumtukuza. Biblia inasema panapo usiku wa manane Tetemeko likatokea, ile minyororo ikavunjika vunjika. Tunaanza kuona Paulo na Sila japokuwa walikuwa kwa gerezani, waliendelea kumtukuza Mungu. Yamkini ni wewe unayenisikiliza, unaweza ukawa kwenye nyakati ngumu sana, lakini moyoni mwako unashangaa unakuwa una amani ya kimungu, unajikuta unakuwa una amani ya kimungu, unakuwa una furaha ya kimungu, unakuwa una amani ya kimungu. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini pia ishara namba 6, kuwa na neema ya Mungu, kupata neema ya Mungu, favor ya kimungu. Mungu anawaleta watu kwa wakati sahihi. Unashangaa Mungu anaanza kuwaleta watu kwa wakati sahihi. Kuna jambo labda, kuna uhitaji, ulikuwa una uhitaji wa jambo fulani, lakini unashangaa kuna mtu anatokea na kusaidia. Unashangaa kuna milango iliyokuwa imefungwa kwa muda mrefu inaanza kufunguka kwa ajili yako. Hiyo ni ishara ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Lakini ishara namba 7, kutumia ishara za uthibitisho. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Mungu anaweza akawatumia watumishi wake. Unashangaa ukafika kanisani, labda humjui mtumishi, lakini mtumishi akaanza kuambia kuwa anaona kuna jambo zuri la kuja kwenye maisha yako. Lakini pia Mungu anaweza kutumia maandiko, anaweza akatumia neno lake. Unashangaa uko kwenye wakati mgumu, lakini unasoma neno na lile neno la kufariji, la kutia nguvu, unajikuta unapata nguvu ya kusonga mbele. Kwa hii ni ishara mojawapo ambayo pia inaonyesha ya kuwa Mungu atakubariki muda sio mrefu, baraka zako ziko njiani na unatakiwa ujiandae. Lakini ishara namba 8, milango kuanza kufunguka. Unaweza ukashangaa milango ya baraka zako milango ya baraka zako, milango midogo midogo ya baraka zako inaanza kufunguka. Kuna jambo ambalo ulikuwa umelisubiria kwa muda mrefu, yamkini kazi, yamkini ni ajira, yamkini jambo lote ambalo ulikuwa umelisubiria kwa muda mrefu, unashangaa jambo lile milango inaanza kufunguka. Hizi ni ishara ambazo zinaonyesha kuwa baraka zako ziko njiani. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, akajibu haja ya moyo wako. Tukutane kipindi kijacho na kutakia wakati mwema.